Naam, karibu kwa taarifa kamili. Familia moja kutoka kaunti ya Bomet bado yasubiri majibu kutoka kwa serikali kuhusiana na aliko kijana wao ambaye ni mwanajeshi wa KDF alikuwa nchini Somalia. Derrick Kipkirui aliye na umri wa miaka 28 anategemewa na ndugu zake wawili pamoja na nyanyake mwenye umri wa miaka 70 baada ya wazazi wake kufariki miaka 5 iliyopita. Agnes Penda anatufungulia taarifa za KTN Leo Wikendi.
Tangu habari za shambulizi katika kambi ya wanajeshi huko Somalia, Miriam Chepkonyi yenye umri wa miaka 70 amekuwa akisikiliza redio akitarajia habari njema kuhusu mjukuu wake Dennis Kipkirui. Dennis ni miongoni mwa wanajeshi waliokuwa Somalia wakati wa shambulizi hilo, lakini hadi leo hakuna habari kumhusu. Nyanyake amekuwa akihangaika kutoka kituo kimoja cha wanajeshi hadi kingine kumtafuta aliko, hasa baada ya kumkosa kwenye simu yake ya mkono.
Tulienda TDOT, tukamwambiwa tuende memorial na tukaingia huko tukapokelewa na mhubiri na watu wengine, na tukapata habari jina, nikamwambia jina, akatafuta hiyo jina yake.
Tumejaribu kupigia simu lakini haishiki. Tukipigia simu nasema ni mteja anayepatikani.
Kulingana na Miriam Chepkonyi, mjukuu wake ndiye amekuwa tegemeo la familia nzima. Akiwa na umri wa miaka 28 tu, Dennis amekuwa akiwasomesha ndugu zake wawili baada ya wazazi wake kufariki miaka 5 iliyopita na kuwaacha na nyanya yao.
Tuliwaachiwa hii mtoto huyu ni ya kusaidia watoto, sababu wa mama na baba alienda na mama akafuata baadaye, na tukawachiwa huyu mtoto akiwa ana form 4.
Ingawa Miriam ametamaushwa na kuchelewa kwa taarifa kumhusu mjukuwe, anatumai kuwa yungali hai. Agnes Penda, KTN News.
Kwenye hatua ya kuimarisha usalama nchini, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kwamba serikali imeanzisha hatua ya kukihami kikosi cha polisi kwa magari ya kivita ya kisasa. Magari haya yenye uwezo wa kufikia maeneo ambayo yasiyofikika kwa urahisi na magari ya kawaida yananuiwa kutumika kwenye vita dhidi ya ugaidi na aina nyingine za uhalifu. Rais pia alitangaza kwamba ndege aina ya helikopta za kikosi cha polisi ambazo zimeharibika pia zitafanyiwa ukarabati. Rais Kenyatta alizungumza kwenye chuo cha mafunzo ya maafisa wa upelelezi yani CID mtaa wa South C hapa jijini Nairobi alipofunga rasmi mkutano kati ya makamanda wa usalama katika maeneo ya kaunti na mkuu wa polisi nchini Joseph Boinnet.
Continues to modernize and improve the terms and conditions of members of the National Police Service. In this respect, a total of 2,220 assorted vehicles have been provided through a lease arrangement, which has more than doubled police visibility on the ground. Kenyans can feel this, and they tell us so. Equally, we are modernizing the police air wing to improve our air support capacity.
We will continue working on our own and with other security agencies and with other government departments and the people of this country to combat principally the threat of terrorism, the threat of banditry and cattle rustling, and to focus on people who make intemperate statements aimed at causing intercommunal tensions and unnecessary conflict.
Mtazamaji, kiongozi wa muungano wa CORD Raila Odinga ameipongeza ile hatua ya mkurugenzi wa mashtaka nchini Keriako Tobiko kuagiza kufunguliwa tena kwa zile faili zinazoambatana na ile kashfa ya Eurobond ili wale ambao waliofaidi watajwe. Akizungumza katika kaunti ya Vihiga kwenye hafla ya mazishi, Raila amesema hilo likifanyika litaondoa utata wote unaozingira sakata hiyo. Seneta wa Vihiga George Khaniri na aliyekuwa spika wa bunge Kenneth Marende ni kati ya waliohudhuria hafla hiyo.
Iko alisema hii maneno imekwisha, amefunga faili. Jana anasema kuna bado kuna dosari, kuna taswishi hapa na pale. Kwa hivyo mwizi siku yake ni ngapi? Siku ya 40 imefika. Wapende wasipende, Wakenya wako macho sasa wakati huu.
Serikali hii ya Jubilee imeshindwa kazi. Tukiangalia mambo ya uchumi, wameangusha uchumi wetu. Tukiangalia mambo ya elimu, wameangusha elimu ya watoto wetu pamoja na walimu. Tukiangalia mambo ya ukabila, wamezidisha zaidi. Kwa hivyo ukweli ni kwamba wameshindwa na kazi.
Shule nyingi hutumia bao na chaki ili kuendeleza masomo, lakini endapo kutakuwepo na ubao ambao unafanana na kichomozi ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo projekta, si hata usafi na lengo la kuboresha masomo litakuwa limetimia. Francis Mtalaki alikutana na kundi moja ambalo linaendeleza teknolojia hii chipuza na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa kutizama tu huenda ukadhania anachofanya bwana huyu ni mazingaombwe kwa kuchora na kuandika maneno, watakudhani ni projekta ya kisasa, lakini wapi, huu ni ubao unaotumiwa kufunza si wanafunzi pekee, bali hata unaweza kutumika katika kongamano lolote, ili mradi ujumbe keshafika nyumbani. Kwa maandishi mazuri na yanayoweza kusomeka, mwalimu huyu kwa siku ya leo anatumia chaki hii mahususi kwa ubao huu ambao ni wa kidijitali.
What is the purpose of this is to make it more interesting and personalized learning for the students.
Students will no longer be sleeping. They sleep a lot in class, especially when the teacher is slow a little. But here the teacher cannot afford to be slow. The teacher is also excited as well. And you also get to want to know more. You become a person who grows in your area.
Touch screen technology kwa kimombo kama inavyojulikana, teknolojia hii inalenga kuboresha masomo kwa wanafunzi wenye nia tofauti za kusoma na kuelewa wanachosoma. Kwa mfano, kwa yule mwanafunzi ambaye huelewa masomo kwa kuona maneno na kuweza kukumbuka, basi huu ndio mfumo mzuri kwake kwa kuweza kuelewa zaidi ya asilimia 25 inayotolewa na mwalimu.
If they are learning something, they need to see it in a media form, like a video you show them. So in an introduction of that lesson, as a teacher, I might want to show them a video of what they are learning.
Teknolojia hii inasemekana kukopa kutoka nchini Afrika Kusini, ambapo lengo kuu ni kwa mwanafunzi anapojengwa msingi wake ataweza kuwa makini katika masomo yake ya baadaye. Mfumo wa 844 umesifiwa sana kuwa bora kwa masomo, lakini ukakosolewa kwa kukosa kupaliliwa na mambo ambayo yanaweza kufanya mwanafunzi kujiwekea msingi bora maishani. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Mara nyingi mambo mazuri huwa, mtazamaji, kusema kweli hayataki haraka, maana huchukua muda kuja, lakini mwishowe hupatikana, alimradi tu mtu afanye subira. Hii ndiyo kauli ya jamaa mmoja ambaye ni mzaliwa huko Mandera, ambaye alijipata kwenye njia panda katika safari yake ya kufaulu maishani. Ni jamaa ambaye aliwahi kuwa muuza miraa wakati mmoja baada ya kuhudumu makanga katika magari ya usafiri wa umma kutoka kaunti ya Mandera hadi hapa jijini Nairobi. Na sasa Hashim Mohamed Khair ana biashara ambayo iliyoajiri zaidi ya Wakenya 100 wa asili tofauti. Hamza Yusuf amekuwa mbioni kutafuta usuli wa jamaa huyu na hii hapa taarifa yake.
Kwa umo ni mtu aliyekula akashiba. Ni Hashim Mohamed, baba wa watoto 20. Alizaliwa mtaa wa Elwa, kaunti ya Mandera miaka za 60. Hakubahatika kuona babake mzazi kwani alifariki ngali mchanga. Kilichofuatia,
Nikakuwa kidogo kwa muda sasa, nafikiri miaka moja hivi nikawa street boy hivyo. Sikuwa na mahali ya kulala. Mama alikuwa kichaka kwa ng'ombe ambayo kidogo tulikuwa nayo. Sikuwa na baba ndani ya town, mama hakuna family yoyote. Usiku nilikuwa nalala, tulikuwa tunaangalia nyumba yote tukiwa group, nyumba yote ambayo inajengwa that time. Changarau ile ambayo inamagwa hapo ndio usiku tunaenda kulala pale.
Kukosa mmoja wa wazazi halijamnyima fursa ya kuanza kujitegemea. Kwenye boma lao, Hashim alikuwa akitegemewa sana na watoto waliomfuata. Maisha ikamlazimu kuchimba riziki kutoka kazi ya kupakia mzigo yanayotoka Mandera. Kwa mjibu wa Hashim, mwaka wa 1986 alianza kuuza miraa mtaa wa Majengo jijini Nairobi ili kupata mapato ya juu ikilinganishwa na ya kupakia gari.
Yuko hapa area hii.
Hapa ananisimulia hadithi fupi kuhusu nyumba hili la matope ambalo anasema alianzia kazi yake ya biashara ya kuuza miraa.
Kwa hivyo tulianzia hapa na tukaendelea mpaka ikawa hii nyumba ikawa kidogo kwangu, business ikaamuka mzuri kabisa. Wakati hii business iliamuka, ukiona hii magorofa hapo ilikuwa ni kiwanja wakati hiyo, haikuwa na manyumba, ilijengwa baada ya hiyo kabisa. Wakati hiyo ilikuwa hata watu wakiiba kitu hata walikuwa wanakimbianga huko.
Salama kabisa. Habari ya kupotea, hatuonani hata kuonana.
Kamwe hajasahau marafikize wa enzi hizo, wengi umri ukiwa umewasonga. Hadi leo soko hili aliyoanzisha ndilo tegemeo kuu la miraa mjini Nairobi. Mzee Osman ni mmoja wale wanaomkumbuka taabu waliopitia pamoja na Hashim.
Sasa ikawa hata barua ya kupeleka ilikuwa kuna, mimi nilikuwa nikimpelekea na license yangu. Wakati huo tunakuwa na zile license ya kutoka Central Bank.
Mwaka wa 1995, wakati ambapo soko la biashara ya miraa ilipopanuka, alipenya hadi mataifa ya nje kusafirisha bidhaa hiyo.
Nilikuwa natuma London, Europe almost karibu yote. Wakati hiyo miraa ilikuwa inakubaliwa kila mahali.
Ni hapo ndipo maisha yake ikachukua mkondo tofauti ya kujikomboa kutoka minyororo ya umaskini. Anamiliki manyumba kadhaa mjini Nairobi, mbali na biashara zingine ya mataifa za nje. Kufikia sasa, Hashim ameajiri idadi ya Wakenya wengi.
Mwajiri wangu ni Muislamu ndio, na hana mipaka ya kidini, na ametuweka wote tuko hapa, we work as a family.
Haijakuwa safari rahisi kufanikisha yote haya, kwani amekumbwa na changamoto kadhaa za kutisha.
Risasi iliingilia kutoka hapo, unaona hii yote ilikuwa imeshonwa, ni chuma iko ndani. Risasi ikatokea hapa.
Kufungwa kwa biashara ya miraa kuliathiri zaidi utaratibu wa kupanua biashara zake na ndoto ya kuajiri Wakenya wengi.
Unapouliza wengi kuenzi kwa jumba hili, wengi watakwambia lazima urithi mali ya wazazi ndiposa ufanikishe ndoto hiyo. Changamoto sasa ni kwa wale wanaoendesha biashara ndogo ndogo. Ama kweli subira huvuta heri.